Na akutendee mema asubuhi ya leo. Asante sana, nashukuru. Leo nitaongea tu. Leo niko na ibada ya miti. Niko na ibada ya miti. Tena niko na ibada tu leo ya mawe. Ningetaka kukuambia mawe ni nini baadaye, na ningetaka kukuambia miti ni nini baadaye. Na leo kuna watu wako na uchawi kwa mwili. Leo nitatoa watu walio na uchawi kwa mwili. Msikilizaji wangu unaoniona kwa TV, ukiangalia hapa mbele kuna dawa ninachemsha hapa. Hii ni miti mbalimbali nachemsha. Hii kuna miti inachemsha hapa. Hii ni miti inachemsha, na hii miti ya leo hii si ya kunywa. Hii sio miti tutakunywa. Hii ni miti ya kuoga. Hii ni miti ya kuoga. Ni kuchemka, inachemka, tunaipiga na gasi hapa au meko. Imechemka sana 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 sana. Kiangalia unaona inachemka. Hiyo miti inasimamia mambo saba. Walio nyumbani andika, walio kanisani na waandike. Number 1, inasimamia kitu kinaitwa kibali. Number 2, inasimamia kitu kinaitwa nyota. Kama hautakuwa na kibali, ni kumaanisha hakuna kitu unaweza shika kwa mikono yako. Kama hautakuwa na kibali, hakuna kitu utakaposhika kwa mikono yako. Kibali ndio kinapatia mtu werevu. Nikiangalia nimeona kama Makomi ameiba 1 hour na microphone hizo nyimbo za Kigosho za Kiswahili. Maana yeye akona hiyo flow ya kuimba. Hata kuhubiri, kuwa ni kuhubiri, kuwa ni kuimba, kuwa ni kufanya kazi, lazima uwe na kitu kinaitwa nyota. Andika hapo nyota. Nyota. Nilikwambia ukiwa na nyota huwezi ukachoka. Msikilizaji wangu unaoniona, niko na miaka 64. Niko na 64 years. Na ninaweza simama hapa kutoka asubuhi mpaka jioni na siwezi nikachoka. Kwa sababu ya kwamba niko na nyota. Ukiwa na nyota, chochote utaasa kitafanikiwa. Ukiwa na nyota hata uhitaji pesa mingi. Niandikie. Ukiwa na nyota uhitaji pesa mingi ndio uweze kuanza biashara. Ukiwa na nyota, hata ukiwa na 2000, 2000 inaweza kufanya uwe milionea. 2000 tu, si lazima uwe na mamilioni ya pesa ndio uweze biashara. Ukiwa na nyota, kila mahali utakapoenda utapata kitu kinaitwa kibali, kukubalika. Lakini kama una nyota hauwezi ukakubalika. Nyota kazi yake ni kufuta, au nyota ni mfuto. Nyota ni mfuto. Unaweza ukajipaka mafuta, ujipake mafuta ya mkorogo uwe mweupe sana, lakini kumbe hauna nyota. Unaweza kuwa mweupe sana lakini bado hauna nyota, huwezi olewa, maana hauna nyota. Nyota ndio inafanya mtu awe na ndoa nzuri. Nyota ndio inafanya mtu awe na kazi nzuri. Nyota ndio inafanya mtu awe na biashara nzuri. Nyota ndio inafanya kila kitu kiwe nzuri kwa mwanadamu. Na nyota ndio ilifanya Yesu akatafutwe. Wakati Yesu alizaliwa alipangiwa kuuawa, kwa sababu wale wazee walijua ya kwamba Yesu ako na nyota, wakapanga kumumaliza. Mwenye nyota ako na vita mingi sana, niandikie hapo. Mwenye nyota anakuanga ana vita kali, hata wakati yako mdogo mpaka wakati yako mzee bado ako na vita kali. Na mwenye nyota apendwi sana na watu. Mwenye nyota ana kibali cha watu. Mwenye nyota ana kibali cha watu, na mwenye nyota yeye kufanikiwa sana.
Utaweza wacha mwenye nyota leo ana pesa, lakini kesho au baada ya mwezi moja hautamjua, ni vile atakapofanikiwa. Na mwenye nyota, wengi walio na nyota wahitaji msaada wa mtu. Mtu aliyo na nyota hahitaji msaada wa mtu. Nyota. Na nyota kama itachelewa, nyota kama itachelewa, maana nyota kuwa inachelewa. Kuwa nyota inachelewa. Sio nyota lazima itimie mahali ulipanga. Nyota kuwa inachelewa. Hata kama itachelewa, ile nyota itakuja kutimia. Lakini kile watu wamenyimwa na Mungu ni ya kwamba kitu kinaitwa subira au kugoja. Watu wamenyimwa na Mungu kugoja. Hiyo ndio inafanya watu wengi sana wasifike kwenye ndoto. Niandikie. Watu wanakataa kufika kwa ndoto zao kwa sababu walikosa kugoja. Watu wanapenda mambo ya haraka. Wanataka uingie leo, utolewe uchawi leo, uombewe leo, upewe miti leo, sijui ufanyiwe nini leo, kila kitu ufanyiwe haraka haraka uende. Ndio maana unaona watu wengi wafanikiwi, maana watu wengi hawagoji. Kungoja ni kipawa. Kungoja ni kipawa. Unaweza pata mama ako kanisani anaomba, au kijana ako kanisani anaomba. Ameomba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, hakuna mabadiliko. Na ule kijana hatoki pale. Ni kuomba tu. Baada ya miaka kama 5, yule kijana au yule mama hutamjua. Maana ya kwamba ako na kitu kinaitwa subira. Watu wamenyimwa kugojea. Ndio maana watu wanahangaika makanisa. Unaenda kujaribu kila mahali kama utafanikiwa. Na ukiuliza mtu anakuambia naenda kujaribu. Ukisikia mtu anakuambia naenda kujaribu, huyo mtu ni wazimu. Huyo mtu ni wazimu. Ufai kwenda kujaribu Mungu. Mungu ajaribiangwi. Biblia inasema ya kwamba usijaribu kujaribu Mungu. Usijaribu Mungu hata kidogo. Usijaribu Mungu hata kidogo. Watu wanataka mambo ya haraka haraka. Ndio maana watu wanahangaika kwa makanisa ndio waende wasaidike. Naye Mungu anakataa kuwasaidia. Maana Mungu akuji vile wanadamu wanafikiria. Mwanadamu atimii vile watu wanafikiria. Mungu ni Mungu wa mipango. Number 1, Mungu anataka mwanamke mwenye mipango. Zamani usichana wangu tulikuwa tunaenda kanisani, tunafagia, tunapiga pasi vitambaa, tunatengeneza hekalu la Mungu. Miaka yangu nikiwa na miaka 25. Sasa hivi huwezi kuona kitu kama hiyo. Mimi nikiwa na miaka 22 nilikuwa naishi kanisani. Naomba, nafagia kanisa, natengeneza kanisa. Ndio maana leo ninakulia. Lakini sasa hivi yudhi wa leo wataki, na yudhi wa leo wateki, wapendi kuchoka. Niandikie hapo. Yudhi wa leo wapendi kuchoka. Unakuta yudhi wa leo wanapenda kukula na kulala. Hata wanawake, kuna wanawake sasa hivi wamezeeka, wako na miaka 30, 35, 40, lakini wanawake hawa ni washembe. Wataki kazi, wataki kufanya kazi. Mungu hakuna kitu atakupatia bure. Mungu apeanangi vitu bure. Mungu anataka gharama. Mungu ni Mungu wa gharama. Kama unataka kuwa mama wa dhamani, lazima uwe na kitu kinaitwa gharama. Lakini Mungu hataki mtu agharamii chochote. Anataka watu wako na gharama. Piga Yesu makofi. Na tujui Mungu unamtaka wa haraka alitoka wapi? Yule Mungu mimi namjua ni Mungu wa process. Najua Mungu wa process. Sijui Mungu wa haraka mimi. Pastor Lucy sijui Mungu. Lakini najua Mungu wa process. Mungu anakubali mtu angoje afanyiwe.
Kweli.
Asante Lucia. Mungu wa process. Hebu tusomele tusikie na Mr. Karanja. Asante.
Yesu akamjibu,
Imeandikwa pia, usimjaribu Bwana Mungu wako.
usijaribu Mungu wako.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka juu ya mlima mrefu, akamwonyesha falme zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, hivi vyote nitakupa kama ukipiga magoti na kuniabudu.
Akamwambia, hizi zote nitakupatia kama ukipiga magoti na kuniabudu. Yesu akajaribiwe. Mungu ni Mungu wa majaribu.
Amen.
Mungu anapenda sana kujaribu mtu.
Amen.
Mungu anataka kujua moyo wa mtu.
Kweli.
Amen. Amen.
Mungu aweze kukupatia kitu kama hajakujua.
Ni kweli.
Amen. Amen.
Kama sasa hivi, saa hii nimeona Amerika vile wanafanya.
Ni
Sijui kama umeona hiyo kitu. Nimeona Amerika siku hizi kijana anajitokeza kwa gari, anapaki gari yake bali, anafaa manguo mabaya mabaya, anapita kwa street. Akienda nakuta maskini anamuomba ugali, yule maskini anakula. Huyo maskini kama atampatia, huyu tajiri ampatii chochote. Lakini kama huyo tajiri atapewa ugali na huyu maskini anampatia dola.
Amen.
Hey.
Yes.
Kama upeani ufai kupewa.
Kweli.
Kweli.
Kama wewe si mkarimu ufai kupewa.
Aha. Kweli.
Kweli.
Kwa nini wewe unataka kufanya mema na wewe huwezi kufanya mtu vema?
Ni kweli.
Haiwezekani.
Hawezi.
Kwa nini unataka upewe sifa na wewe upeangi watu sifa?
Haiwezekani.
Piga Yesu makofi.
Kweli.
Amen. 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 Ni kweli.
Kweli.
Amen.
Kama unataka heshima, lazima kwanza uheshimiane na wewe uheshimiwe.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni kweli.
Huwezi ukaheshimiwa kama wewe hauna heshima.
Hata haiwezekani.
Amen. Hawezi.
Asante.
Asante. Ni kweli.
Tuendelee.
Mstari wa 10, hapo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani,
Nenda zako Shetani.
imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako
Imeandikwa, taabudu Mungu Bwana wangu
na kumtumikia yeye peke yake.
na kumtumikia yeye peke yake.
Basi Ibilisi akamwacha na malaika wakaja wakamhudumia.
Wakaenda na wakamhurumia. Mungu atakujaribu na shida. Kwa nini sasa hivi tuko na shida mingi? Nilikuuliza juzi, mwaka uko na siku ngapi?
Kweli.
365.
365.
Ni wakati gani unaendaka kuabudu Mungu? Nani ako na siku nyingi? Ni wewe au ni Mungu? Ni wewe.
Ni binadamu.
Kwa nini una kitu duniani? Huwezi ukajipatia kitu bila Mungu.
Kweli. Ni kweli.
Kama kuna mtu anakuambia utapata mali bila Mungu, anakudanganya.
Haiwezekani.
Ni kweli.
Duniani huwezi pata kitu bila mkono wa Mungu.
Kweli.
Amen.
Kuna watu wanajua sana, kuna watu wako na maarifa, kuna matajiri sana.
Kweli. Amen.
Na ukiona mtu ni tajiri, hiyo ukoo, kuna mtu aliyetumikia Mungu kwa hiyo ukoo.
Kweli.
Kweli. Ni kweli.
Kama hutatumikia Mungu kwa hiyo kwa ukoo wenu, watoto wako watahangaika sana na maisha.
Sana.
Yes, sana.
Kama ungetaka watoto wako wawe watoto wa dhamani, hata wakati utakapoondoka dunia hii
Aha.
Yes.
watoto wako wasaidike, lazima ukubali kutumikia Mungu.
Yes. Oh, hiyo ni kweli mtumishi.
Kweli. Amen. Amen.
Na usishtuke sana na wale wanakuudhi. Naona kama uko na wasiwasi sana na watu wanakuudhi,
Kweli.
ya kwamba kuna watu watakukatisha tamaa, maono yako watu wataua. Kuna watu wamepangwa kwa sababu ya wakati wa ubaya. Biblia inasema kuna watu walizaliwa kwa sababu ya siku ya ubaya. Kuna watu utawaambia unataka kufanya hii kitu, wakuonyesha hiyo kitu ni kibaya. Hata kuna marafiki utawaambia unataka kupanga kitu fulani, wanakataa usipange. Vitu zingine wacha kuambia watu, panga wewe mwenyewe.
Kweli.
Siambie watu, kuna watu wanataka kukushusha. Kuna watu Mungu amewaumba kwa sababu ya siku ya ubaya. Hata wewe familia yako wanaweza kuwa familia yako wakukatisha ndoto. Wewe Wivu, hebu andika hapo. Wivu uko kwa kila mtu. Wivu unaweza ingia watoto, wivu unaweza ingia bibi bwana, wivu unaweza ingia bibi, wivu unaweza unaingia mtu yote wivu. Wivu hauchagui. Wivu hauchagui. Saa hii tupambane. Asante. Kuna wimbo ilikuwa inaimbwa zamani, sikumbuki. Ilikuwa inaimbwaje? Tulikuwa ninaimba sana Simba Center. Ilikuwa inaimbwa walikataa ku. Ilikuwa inaimbwaje Makoni? Ilikuwa naibaga sana Simba Center ya Kiswahili. Walikataa niheshimiwe. Aha, sio hiyo. Kuna ile ilikuwa naimba kwamba walikataa niheshimiwe, wanakataa niheshimiwe. Tulikuwa tunaimba sana na wewe. Utakaa tu utakumbuka hapa. Si watu wengi watakubali uheshimiwe. Si watu wengi watakubali maono yako. Kuna watu wanakerwa na maisha yako.
Kweli.
Si watu wote watasema mtoto wa Daudi ako jeni wafurahi. Watu wengi wako na ubaya na mtoto wa huyu mama. Kwa hivyo huyu mama kae ready kupigana na mapepo.
Kweli. Oh, no, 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 no.
Si watu wengi watafurahi wakiona Rusia analeta vitu hapa. Si watu wengi wataona mzee kwa kanisa. Watu watakataza ndoto yako, watakata ndoto. Watu watakata ndoto yako.
Kweli.
Watu watakata. Ukiona mtu anakusifu, uone mtu anakusifu, andika hapo.
Kweli.
Uone mtu anakusifu, mtu anakwambia unaweza, jua huyo mtu ni rafiki. Mtu sio rafiki yako hawezi. Nilikuwa naambia Daudi leo asubuhi, mimi napenda huyu sana. Hata kama anipendi mimi nampenda tu. Leo asubuhi niambia huyu mama. Nikamwambia mimi napenda sana sana. Na sio ile ya kujifanya, yangu ni ya ukweli. Kuna watu watakatiza ndoto yako. Naomba tuketi. Kuna watu watakatiza nini? Hata kuna watu watafanya sarakasi ndio hiyo ndoto isitimie. Unaweza amka asubuhi uko na amani, umepanga kufanya kitu fulani, uone mtu ameanza kufanya sarakasi mpaka unashangaa hii sarakasi ni za nini? Unaweza amka asubuhi usikie watu wanakuambia supermarket wataki kazi. Sio kwa kwamba ni nini wanakona ubaya na hiyo supermarket.
Kweli.
Unakuta ni kanisani, unaambia mtu hapa kanisani hataki kazi kwa sababu ako kinyume na hii kanisa.
Kweli. Kweli.
Watu watakatiza ndoto yako. Jifundishe kusimama, jifundishe kusimama na ujifundishe kunyamaza.
Kweli.
Vitu ngapi? Tatu. Jifundishe kujitegemea na ujifundishe kunyamaza. Kitu kingine ukisiona unapuuza. Unasiona lakini unajifanya kama hujaona. Unasiona vituko, unaona sarakasi lakini jifanya kama hujaona.
Kweli.
Sababu anafanya hivi akitafuta moyo wako. Ni moyo wako unatakikana.
Kweli. Kweli.
Oi, oi, oi. Ni moyo wako unatakikana.
Kweli.
Mtu akitaka kukuua akili anafanya vituko mbele yako, akili zako zikufe, usifanye kazi.
Kweli. Ndio.
Kaa don't care. Kaa wale watu wanakaa don't care, wewe usiwache kusikiliwa na ujinga ujinga. Hata unasikiliwa na kamba, ni kamba umeona si nyoka.
Sio ni kamba. Ni kama umeona kuna watu watakukataa tamaa.
Amen. Amen.
Utajaribu kuwaangalia vizuri, utajaribu kuwachinjia waoni.
Yes. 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 Amen.
Maana mtu amepanga kukumaliza. Mtu akipanga kukumaliza, hakuna chochote unaweza mpa afurahi.
Amen.
Na ujue my brother uko na shida. Kama unalea mtoto na unamnyonyesha na bado anakufanyia madharau, hawa watu wengine ni akina nani wakikuonyesha madharau unaumia?
Yes. Yes.
Wewe ni mjinga wewe. Acha kuumia wewe. Nani hawa? Ni akina nani hawa wanakukosesha amani? Ni nani huyo anakukosesha amani? Ni nani huyo? Na duniani, andika hapo, duniani si watu wote wako na ndoto.
Nani? Yes. Ndoto. Ni kweli.
Ndoto ni kama mwanamke ako na mimba.
Ni kweli.
Mwanamke ako na mimba, hawezi ficha mimba, lazima mimba itaonekana.
Yes.
Ndoto haiwezi fichika.
Ni kweli.
Ndoto haiwezi fichika.
Ni kweli.
Simama wewe mwenyewe. Wacha kutafuta company.
Ni kweli.
Watu watakuangusha mami. Oi, mami. Watu watakuangusha.
Ni kweli.
Watu watakuangusha. Andũ nĩ megũgũtĩria.
Yes.
Andũ nĩ oru. Njigua gũgĩkwo kĩrathi gũkũ. Andũ nĩ oru.
Ni kweli.
Andũ megũgũtĩria. Andũ megwĩka matharau mbere ya andũ. Na gwĩtua. Chana na wao. Simama wewe peke yako.
Amen. Amen.
Kaa chini kwambie. Kubali kwenda mazoezi. Andika mazoezi. Kubali kwenda mazoezi kwenye msitu.
Yes.
Kubali kwenda mazoezi kwenye msitu. Number one, msitu, hakuna mtu anaweza kwenda msitu apate maji kwenye msitu. Kwenye maji hakuna maji. Kwenye msitu ile upate ile matunda ya msituni, na mengi yao hiyo matunda inakuanga kali. Sheria mazoezi ndio maisha.
Amen.
Jana nilifundisha vijana hapa kwenda na nini na sijui inahitaji na Kiswahili, kwenda na hii miguu hivi, unasimama na hii miguu hivi, unatembea hivi. Niliwafundisha jana hivi, ikiwa msichana alikuwa anatembeanga hivi.
Ni kweli.
Kwa nilikuwa naambia mtoto wangu jana, kwa nimwambia gai kuzeeka ni kubaya.
Kweli.
Hapo mimi Pastor Lucy.
Ni kweli.
Nĩma. Nĩma.
Mimi singetembea vile natembea saa hii.
Kweli.
Mimi nilikuwa natembea na hii ya chini hivi. Bendera ya chini hivi. Nikiwa msichana hivi, nilikuwa natembeanga hivi.
Kweli.
Nilikuwa nimevaa jeans.
Ni kweli.
Nilikuwa kwa wadogo.
Yes.
Niende kazi.
Kweli.
Saa hii nimeingia gari na drive. Naenda Kitui kutoa uchawi.
Kweli.
Amen. Amen.
Saa hii niko na manywele. Niko na manywele nimekalia Range Rover. Miaka hiyo. Nikaambia mtoto wangu, "Woi, hata mimi sitembei."
Amen. Amen.
Usitegemee watu.
Kweli.
Andika hapo. Usitegemee watu utaanguka.
Kweli.
Wacha kutafuta company. Si watu wote wako na ndoto. Watu wote hawana ndoto ya maisha. Ni wachache walio na ndoto ya maisha. Sio wote. Unaweza olewa na mwanaume, lakini mwanaume huyu ana ndoto. Wewe ndio unamuonyesha ndoto. Kuna watu unatarajia.
Ni kweli.
Wewe naomba usikize. Kuna watu unatarajia na hutawapata.
Kweli.
Jifunze kusimama peke
Yako.
Kweli.
Amen. Amen.
Tegemea wewe mwenyewe.
Kweli.
Hata kama kuna watu wanakuja, wacha wakuje wakujoin ukiwa wewe umetengeneza mjengo wako.
Kweli.
Wacha wapate maono imeanza. Wache wajoin maono ikiwa imeanza. Mtu wa kwanza bado ni wewe mwenye kuanza maono.
Yes.
Maono kweli.
Maono ni kweli.
Wacha wakuje wajoin maono.
Yes. Yes.
Ndio.
Yes.
Kweli.
Yes. Wacha wajenge.
Wacha wajoin, lakini kuwa ya kwamba wewe ndio mwanzo.
Wacha wajenge. Ni kweli. Ni kweli.
Wacha watoto wako wakuje wajoin
Hiyo ni kweli.
Yes.
maisha yako, lakini sio wao wakuasie.
Yes.
Kweli.
Ni kweli. Amen.
Wacha bwana yako akuje ajoin maono yako, lakini sio yeye akukute wewe ni useless.
Yes.
Unajua kuna wanawake wa kawaida, kuna wanawake si wa kawaida.
Wa kawaida.
Mwanamke si mwanamke tu,
Ni kweli.
Kweli.
hata mwanaume si mwanaume tu.
Yes.
Aha.
Kuna wanawake si wa kawaida na kuna mwanaume si wa kawaida.
Ni kweli.
Kweli.
Wacha bwana wako akupe umenunua ploti akujoin.
Ni kweli. Yes.
Kweli.
Yes. Amen.
Sio wewe, sio wewe, sio wewe. Ukijifanya huna chochote unasaidiwa, hapana. Wacha watu wakupe maono. Kama ndoto ni yako, leo. Amen. Kubali na usikubali, ukuwe na ndoto, ukuwe na ndoto, upewe mawaidha kwenye ndoto.
Yes.
Ndoto ni yako.
Yes.
Oh. Kweli.
Ah, sio hiyo.
Lakini nakwambia maono yako,
Pia nakwambia maono yako
usijaribu
Yes.
sijaribu maono yako kupatia vile wewe unaona, sio vile watu wanaona.
maono yako kupatia mtu. Vile unaona sio vile watu wanaona. Mimi vile ninaona ni tofauti sana na wewe.
Vile nabii anaona ni tofauti sana na wewe.
Ndio maana unasikia nikiongea, naongea vitu geni kwako, maana mimi na wewe ni tofauti.
Ndio unasikia nabii akiongea, anaongea vitu geni kwako. Nabii na wewe ni watu wawili tofauti.
Sio hiyo. Utapatikana tu. Sikubali. Na hata Mungu anaonaga ukiwa ng'ombe.
Mungu anaona ukiwa
Ukiita watu